Kwamba wilaya ya Songwe ni wilaya ya kimkakati, na Mheshimiwa Naibu Waziri amesema wilaya ya Songwe tunachimba madini ya dhahabu, na kwa mwaka wa fedha uliokwisha tumeweza kuchangia mapato kwenda kwenye mfuko mkubwa wa serikali zaidi ya shilingi bilioni 32 kutoka sekta ya madini. Lakini nikasema tena kwenye sekta ya kilimo, mwaka huu wa fedha uliokwisha tumeweza kuuza ufuta, halmashauri yetu ya wilaya ikapata fedha zaidi ya shilingi bilioni 28. Lakini kubwa kuliko yote, tuna madini adimu duniani yanaitwa rare earth metal, yamegunduliwa kule Ngwala, na wenzetu wale wawekezaji wanaanza mchakato wa maandalizi ya uchimbaji mwaka kesho Januari. Kwa hiyo miundombinu hii tuliyojengewa na tunayoendelea kujengewa na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inazidi kuifungua wilaya yetu ya Songwe, kuiunganisha na mikoa jirani, lakini pia na nchi jirani. Huu mradi ni wa milioni 300, lakini tumeletewa fedha nyingi sana, zaidi ya shilingi bilioni 2.3 kwenye wilaya yetu kwa mwaka wa fedha ulioisha. Fedha ambazo zimetumika kuboresha miundombinu ya barabara kama pale Zira, kama ambayo amezungumza Mheshimiwa Naibu Waziri, anapafahamu vizuri mazingira yalivyokuwa huko nyuma, lakini leo pameimarika. Lakini hapa mjini mmeona nyewe wenyewe mji wa Mkwajuni unabadilika. Aliyekuja miaka 5 nyuma Mkwajuni akija leo anaweza kushangaa. Mimi ni kuahidi Mheshimiwa Naibu Waziri, umeelekeza kwamba sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunailinda miundombinu hii. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wenzangu, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya, tutafanya kama ulivyoelekeza. Na mimi nikuthibitishie tu, ndio wajibu wetu wa kila siku kutoa elimu kwa viongozi wetu na wananchi kote tunakokwenda kufanya mikutano ya kuzungumza na wananchi kuhusu shughuli mbalimbali za maendeleo. Tutawaeleza umuhimu, hatutachoka, umuhimu wa kutunza barabara ambazo zimegharimu fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu ya Songwe, lakini pia ni kwa faida yao wao wenyewe wananchi pamoja na wanasongwe wote kwa ujumla. Asanteni sana kwa kunisikiliza.